Sasa iangalie damu, hata kama ukusema nisikilize, hebu itizame hii damu. Simu wakati mwingine inakera sana. Unaona inavyotembea kwa damu, kwa tonye moja la maji, inakuwa kama wingu fulani hivi linaenda linaachana. Haiwi moja kwa moja straight, inaenda inajitenga. Sasa tunachotaka hapa kuangalia cha kwanza, ili wingu linaandika wapi mstari, kwenye C au kwenye T, unaoanza kuonekana ni upi? Sasa ukitizama kile kipimo cha kwanza, ukitizama na hichi utaona mapungufu ya kipimo. Mapungufu ya kipimo unaonaje? Kwanza ile ilikuwa na tabaka tatu. Ina tabaka ambayo inataka kuchora mstari wa kwanza wa positive, wa control, lakini hii ilikuwa imezidi, imefika kwa sababu umeweka damu nyingi. Sawa. Sasa hii umeweka tonye moja kama ulivyotaka. Sasa uwezo wa kutambua hii dawa kama mtu huyu ni positive, ulitakiwa huu mstari wa huku mwisho wa control usianze kuchora, uanze kuchora huu uwe mwekundu kama huu au uwe mkubwa kama huu ambao unakuja kuonekana hapa. Haya, tizama kitu kingine. Unaona kitu ambacho tunakipigania sasa ili kiondoke kwenye damu yako ni ili kama wingu fulani leusi. Sawa. Linaenda linajisafisha. Sasa linapojisafisha, linajisafisha tofauti. Linajisafisha huku linazidi kukoza kwenye C, huku halizidi kukoza. Sasa tukae kimya tuangalie mpaka dakika 5 tuone hali itakuwaje. Sasa hivi ni dakika 2, kwa hiyo tusubiri mpaka dakika 7. Hello. Hello. Hali yako? Marhaba. Salama tu. Basi nipe muda kidogo, kama nusu saa hivi unipigie.